Tosha. Ai. Kuna upendo nyumbani mwa Baba, kuna furaha, kuna amani, kuna upendo, kuna baraka, kuna furaha, kuna upendo. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Weka makofi. Twende, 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 tuna furaha, tuna amani, tuna upendo, kuna baraka, kuna baraka, kuna amani. Makofi chukua. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Ay, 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 ay. Amani, amani, amani. Amani, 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 amani. Upendo, upendo, upendo. Upendo, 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 upendo. Upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Vigelegele.
Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ni furaha iliyoje. The newest reverend in the city. The newest pastor in the city. Hey! Mafuta mabichi. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo basi, kwa sababu tumefanya hiyo kazi na tumeona wamepeanwa na watoto wao, wamepeanwa pia na mchungaji Reverend Kiara, akawarelease waende wafanye kazi, na sisi pia tumeconfirm kazi hiyo kwa kuwekelea mikono hawa watumishi na kumwagia mafuta na kuwaombea. Hatujui wao wanasema namna gani. Haleluya. Pengine Reverend Kiara amewaachilia, lakini wanasema, pengine wanasema kuna vitu, najua kuna mwingine aliitwa na Yesu akasema, "Wacha nikazike baba yangu." Mwingine akasema, "Ah, hata nilioa jana, wacha." Mwingine akasema, "Ah, kuna kabiashara nilikuwa nako, wacha kwanza nikashughulikia." Hatujui hawa watu Reverend Kiara ameachilia na hawa watu ambao watoto wao wameachilia wakafanya kazi, na hawa watu Askofu Chome amemwagia mafuta pamoja nami tukishirikiana, hatujui wanasemaje. Si ni vizuri tusikie? Si ni vyema tusikie wanasemaje? Wako tayari? Wamekubali mwito? Haleluya! Basi kwa dakika chache tusikie acceptance speech from them kama wamekubali. Ama Reverend Kiara unasemaje? Si ni vizuri waseme kama wewe umewaachilia?
Nao watuambie tusikie.
Tusikie. Amen. Baba Askofu, unasemaje? Umewapaka mafuta na kuachilia, si wao waseme pia? Wanachelewa. Haleluya. Haya, wape microphone mzuri.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, tusalimiane sote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni furaha kubwa ndani ya moyo wangu asubuhi ya leo. Na kabla niweze kuendelea kupeana my acceptance speech, Askofu Chome amesema ya kwamba ametutoa kama dhabihu, kama sadaka. Tunataka tumtolee Bwana sadaka kwanza kabla tuweze kutoa our acceptance speeches. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niweze kuita askofu hapa,
Hiyo kazi sasa nataka.
alafu niweze
Ni huku ama ni pande gani? Oh, hapa.
Amen. Na ninapoendelea, vijana wangu wafanye hili jambo tumeagana.
Amen. Okay. Thank you.
Okay.
Wende Ndiyo Bwana.
Wapi vijana wale wame
Amen.
basi. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii. Nataka niweze kwa kuanza kupeana dhabihu hapa. Kuna bahasha yangu na ya mke wangu. Pokee askofu. Kuna bahasha hapa ya kijana wangu wa kwanza anaitwa Joseph Karisa.
Ndiye yuko.
Joseph Karisa ndio huyu. Okay.
Eh? Ni mama wote huyo.
Kuna bahasha hapa ya kijana wangu wa pili anaitwa Brian Baya. Ndio huyu.
Matano.
Kuna bahasha hapa ya kijana wangu wa tatu, my third born, anaitwa Caleb Mwamure. Caleb ndio huyu.
Karibu wewe, ni ile jamaa hatari.
Kasema.
Tulipokuwa na Musa kule, mbona mashamba yamegawanywa sijapata?
Sasa niko hallelujah.
Mlima wangu ule. Wewe karibu wewe, ukisikia hilo jina langu na
Na niko na kijana pia hapa anaitwa Alex Maita. Alex ndio huyu. Kuna sadaka yake hapa.
Hii wakati nikifunga nimetengeneza.
Amen. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka
Haya, hizi zinatupa kazi tena ya kuwaombea.
Uh-huh.
Kila mtu anaandika
jina iko hapo juu ya bahasha.
ni kazi.
Na bado sijamaliza. Hebu vijana ingieni.
Seta!
Hii
Karibu Seta!
sasa, hii ni zawadi inatoa kwa Bishop Chome.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Hii ni zawadi ninatoa kwa Bishop Kiambati.
Amen. Asante sana. God bless you.
Bishop Jacob Mwiti Kiambati.
Ndiye huyo hapa. Amen.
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 Na hii ninatoa kwa Reverend Kihara Mwaniki.
Wanakataa bwana.
Asante. Kwa leo ni hizo.